Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji unayetazama Singida Gospel. Siku ya leo tupo katika interview za Singida Gospel, na hii ni program ya moja kwa moja kwa wewe mtumishi unayetazama Singida Gospel, wewe mwana Singida unayetazama Singida Gospel, mtu yeyote yule unakaribishwa Singida Gospel. Kwa hiyo siku ya leo katika ofisi za Singida Gospel tuna interview na mgeni wetu mzuri kabisa. Kwa hiyo kaa tayari kusikiliza kile kitu ambacho atakizungumza siku ya leo. Usisahau kutufuatilia katika peji zetu au katika akaunti zetu. Instagram tunapatikana kwa Singida Gospel TZ, Facebook Singida Gospel TZ, pamoja na YouTube subscribe Singida Gospel. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi mtangazaji wako Aidan Vivi, watu wananiita mzee wa maelekezo, ila kikubwa tunasema injili itembee. Amen. Aya. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina.
Kwanza tukukaribishe katika studio za Singida Gospel TZ.
Asante sana.
Tumefurahi kukuona siku ya leo. Wewe ni mtu ambaye kukupata kwanza ni nadra, na watu wanaokutazama hapa Singida Gospel wanakufahamu wengi, ila sema kukupata kwako sasa mtumishi, hebu kabla tujaongea mambo mengi, wanatamani kufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Yusuph Mkoma, ni mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa nyimbo za ibada, na Mungu ameniita hapo kwa wakati huu na namtumikia Mungu kwa uimbaji.
Aha, wanatamani kufahamu pia wewe ni mtu wa wapi na kwa sasa upo wapi?
Namshukuru Mungu kwa sababu nimezaliwa Singida. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Singida na nimezaliwa mjini, hospitali ya mkoa mjini Singida kabisa.
Okay. Na asili yako ni wapi?
Asili yangu mimi sio huku Singida, mjini. Wazazi wangu, baba yangu na mama yangu wana asili ya Iramba.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Wa mtazamaji unayetazama Singida Gospel, nafikiri sasa umeanza kumuelewa Yusuph Mkoma yukoje na ni nani na ametokea wapi. Kuna vitu baadhi nataka tufahamu siku ya leo katika interview hii. Umesema kwamba wewe ni mwimbaji unaimba kwa namna ipi? Je, wewe ni single artist au wewe unamtumikia Mungu kwa namna gani ya uimbaji?
Nilipokuwa ninatamani kufahamu mimi ni nani kwenye uimbaji, ilinichukua muda sana kwa sababu nilitakiwa kujaribu huku na huku na huku, lakini nimeelewa kuwa wito wangu upo hasa kwenye praise and worship, kwenye sifa na kuabudu.
Minister ni nani?
Okay. Minister ni of course ni neno hili la Kiingereza, nafikiri lina maana tu ya mhudumu. Kwa maana nyingine sasa ya Kikristo, namna ambavyo tumekuwa tukilitumia, minister tunategemea kuwa awe ni mtu ambaye anawahudumia watu kupitia kile kipawa ambacho Mungu amempa.
Kuna kitu kimoja nataka tukifahamu kutoka kwako. Hii huduma ulianza lini na ulijigunduaje kwamba wewe una fit hasa katika ibada ya kusifu na kumwabudu Mungu, tofauti na ile kutengeneza nyimbo zako kama wanavyofanya wengine, tunavyowaona wakina Boni Mwaitege, tunavyoona watumishi wa Mungu wakina Paul Clement? Wewe uligundua nini ukaona mimi siwezi kukaa kwenye balance, ila mimi nikikaa katika eneo hili la kuhudumu katika nafasi hii ya sifa na kuabudu nitakuwa niko vizuri zaidi na nitakuwa nafanya vizuri zaidi? Uliona nini au uligundua nini katika hilo?
Okay, labda nianze na hilo la kwanza kwamba ni lini nilifahamu kuwa nina hicho kipawa. Baba yangu na mama yangu walikuwa ni watumishi wa Mungu wazuri tu.
Sogelea mic kidogo.
Kwa hivyo nikiwa mdogo mama alikuwa anaimba kwaya. Kwa hivyo anavyonisimulia yeye kwamba nikiwa na miaka karibu 4 nilikuwa na uwezo wa kuimba nyimbo ya kwaya yote pamoja na mama, yani tunaimba sambamba, akianzisha tunakwenda wote mpaka mwisho. Hiyo karama ilianza kuonekana nikiwa mdogo. Nilipoingia sekondari, nika interact na wanakasfeta wengine kwenye shule na nikawa na praise na worship, nikawa naimba nyimbo zangu, lakini kadri ambavyo nilikuwa nikihudumu kupitia sifa na kuabudu ilikuwa ina impact tofauti na nikiimba nyimbo ya kawaida. Kwa kutokea hapo nikaanza kujudge, okay? Na hata pia nilipokuwa nikipata muda wa kuandika nyimbo, nakuta nyingi ambazo ninakuwa ninaandika zinakuwa ni za kusifu na za kuabudu. Ilikuwa ni mwaka nafikiri 2016, baada ya kuwa niko Arusha. Tangu hapo sasa msingi wangu na focus yangu ikawa ni praise and worship. Japo ni kweli kwamba ninaweza nikatunga nyimbo nyingine na nikawafundisha watu wengine na wakaimba vizuri. Ya pia nimegundua hilo kwamba ninaweza nikafanya hivyo kwa sababu hata kwaya ya kwangu nyumbani kwa mchungaji, kwa baba yangu. Sikulisema ili awali, lakini ni kwamba baba yangu pia ni mchungaji hadi tunavyoongea na kanisa, na mimi nimekuwa mwalimu wa kwaya kwa kipindi chote ambacho nilikuwa nyumbani. Na baada ya hapo nimefundisha hata kwaya jirani, na nilipokuwa shule, nilipokuwa chuo ya Duse niliwafundisha pia kwaya ya Shama album yao, na niko naendelea kuwafundisha. Kwa hiyo
Yaani kwa kifupi wewe pia ni mwalimu.
of course mimi pia ni mwalimu.
I see.
Ya, kwa hiyo nikajigundua kuwa nina uwezo wa kuwafundisha watu wengine, nikawafundisha watu wengine nyimbo za kuwajenga, nyimbo za kuhudumiana kanisani, it's okay, lakini pia ikija kwa upande wangu sasa ninabaki kwenye huduma yangu kama praise and worship leader na minister.
Okay.
Yeah.
Asante sana. Huyu anayeongea ni Yusuph Mkoma kama mnavyomsikiliza. Ninataka tufahamu jambo moja. Umezungumzia kuhusiana na kwamba wewe unawafundisha walimu au unawafundisha baadhi za kwaya, baadhi ya watu, si ndio? Ila huduma yako kubwa imekaa katika kusifu, ibada za praise and worship.
Na kuabudu.
Unazungumziaje au ulishawahi kufikiria kuwafundisha hawa watu au kusaidiana kupeana ujuzi kwa wenzako wanaongoza au wanaosimama katika nafasi hii ya kusifu na kuabudu? Yaani kuwafundisha viongozi wa sifa namna ya kumwabudu Mungu, namna ya kumsifu Mungu, au katika nafasi hiyo hawa watu hawafundishwi?
Okay.
Ni vile watakavyoongozwa tu hivyo hivyo, tusimameni 1 2 3 hivi na 2, kwisha habari. Wewe unasemaje katika hilo?
Nimekuwa natamani sana kushare kile ambacho Mungu amenifundisha kwa kipindi hichi, na kukua kwenye huduma ni mchakato, lakini ni lazima mtu akubali kuingia kwenye huo mchakato wa kujifunza namna ya kukua. Napata changamoto kwamba sisi waimbaji wengi wa gospel tumekuwa tuna shida ya kutokutaka kukua. Tumekuwa na hali ya mazoea. Sasa Mungu wetu ni Mungu wa standards.
Yaani kutokukua kwa namna gani? Ukiwa unazungumzia kukua kwa namna ipi?
Inamaanisha kukua kwenye standards za kimungu. Ni kweli kwamba tunamwabudu Mungu, lakini kuna kitu tunakosa. Tunakosa ushirika na Mungu, tunakosa kumwelewa Mungu, na ndio maana hatuwezi kupata mafunuo sahihi juu ya kumwabudu Mungu, kwa sababu Mungu ni roho na wanaomwabudu wanamwabudu katika roho. Kwa hiyo sasa unaposhindwa kupata muda na Mungu, maanake ni kwamba wewe utakuwa kimwili. Kwa hiyo sasa hauwezi ukapata revelation, hauwezi kupata ufunuo wa namna gani ya kumwabudu kwa wakati huo, kwa sababu Mungu ni halisi na Mungu sio wa jana, Mungu sio wa leo, Mungu sio wa kesho, Mungu ni wa sasa hivi. Anachokisema sasa hivi ndicho ambacho anatamani ufanye sasa hivi.
Okay.
Hata kama alifanya jana, unavyomwabudu leo yamkini ikawa tofauti na maelekezo ya ulivyomwabudu jana. Kwa hiyo ninatamani kushare na wenzangu ambao ni praise team leaders na worshipers wengine kwamba siri kubwa ambayo ipo ni kutafuta muda wa kujiandaa wa kujiandaa na kuandaa ibada kabla ya kwenda kuwahudumia watu wengine. Lazima sisi kwanza tuwe watu wa ibada kabla hatujaenda kuwahudumia watu wengine.
Yes.
Kwa hiyo kama tutakuwa watu wa ibada, maana tutamuelewa Mungu na atatupatia mafunuo ya namna ya kuwahudumia na wengine. Yes. Na ninachelewa kusema hili kwamba makanisa yako tofauti tofauti na Mungu ana watu wake mahali tofauti tofauti.
Yamkini maelekezo ambayo nitakuwa nayo mimi kwenye ibada hii ya leo yakawa tofauti na maelekezo ya mtu mwingine kwenye ibada nyingine, kwa sababu Mungu anahudumia watu kwa namna tofauti. Waimbaji hatuna muda wa kujiandaa kama wachungaji wanavyojiandaa. Lakini ukiona namna ambavyo huwa tunatumia muda, yamkini tunatumia muda mwingi zaidi kwenye ibada sisi waimbaji kuliko wachungaji. Yamkini mchungaji anaweza akawa na lisali moja, lisali moja na nusu mawili. Lakini sisi tangu tumeingia ibadani, tumeworship, tumeimba tena, tumesifu, tumesikiliza kwaya, tumeabudu tena, ndio mchungaji anakuja kufanya nini?
Mm.
Yeah, kwa hiyo nina mchakato huo pia wa kuendelea kushare na wenzangu. Na mfano sasa hivi nina group la WhatsApp ambalo nimeliita Worship Giants, na nimealika waimbaji wote ambao wanatamani kujifunza namna ya kumsifu Mungu.
Okay.
Na kwa nini nimeita Worship Giants? Ninatamani kutengeneza timu ya watu ambao watakuwa ni magiants, watu ambao watakuwa wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini pasipo interaction, yani hakutakuwa na kitu chochote ambacho kitawafanya wao watoke nje na kumwabudu Mungu. Yeah. Kwa hiyo namchukulia Daudi kama role model wangu. Yeah, yeye alipokuwa machungani alikuwa na kakinubi chake, yani yeye na kondoo fresh yuko huko, ni worship giant, yani ni mtu ambaye hahitaji watu, hahitaji crowd ya watu kumwabudu Mungu.
Mm. Yes.
Ni worship giant ambaye anaelewa nini anafanya, pamoja na Goliath kwenda kuja mbele yake. Ni worship giant ambaye anaelewa namna ya kuingia vitani, kwamba mimi ninakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi uliowapiga. Because ninaelewa kuwa huku nilipokuwa Mungu amekuwa na mimi, na anaelewa namna ambavyo Mungu amemtetea. Amepigana na dubu, amepigana na simba. Huyu Daudi ni role model wangu, nampenda, na huwa mara nyingi najifunza namna ya kuabudu kutoka kwake.
Okay.
Ya, kwa hiyo niwakaribishe pia na wengineo ambao watatamani labda kujifunza kutoka.
Hebu wape namba zako sasa hivi, watajie namba zako ili waweze kukucheck.
Oh, okay. Yeah, okay. Natumia namba ya Vodacom ni 0765 48 08 42.
Mtumishi, tuendelee.
Sawa.
Mimi kuna vitu viwili vinanichanganya sana, mwalimu wa praise na mwalimu wa kwaya. Hebu tunaomba tutofautishie hawa watu.
Yamkini kukawa kuna utofauti mkubwa kulingana na mapokeo ya jinsi ambavyo tulipokea hizi huduma mbili kanisani. Kwa hiyo kipindi cha awali kidogo hatukutofautiana, na ndio maana kuna nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa za kwaya ambazo ukijaribu kuangalia jumbe zake na nyimbo nyingine kadhaa za praise unagundua kama ni mbona kama hii na hii ni viko sawa tu. Kwa hiyo tulikuwa hatuelewi kwamba tunaposema kumsifu Mungu kuna baadhi ya pambio ambazo tunatakiwa kuzitoa, sio za kumsifu Mungu, hizi labda ni za kufarijiana. Ndio. Tulikuwa huko lakini tulikuwa hatutambui. Kwaya wakiwa wana utofauti na wana praise, maana yake hatutaandaa mioyo kwa ajili ya ibada.
Mm. Sahihi.
Yes. Kwa hiyo sasa kuna shida moja kwamba tumekosa kuelewa sisi ni watu, yani sisi ni wapishi jikoni pamoja. Huyu atapigwa wakati wa kwaya na nyimbo mbili, atainuka wakati wa praise, atasifu na ataworship moyo tumemwandalia Mungu kwa ajili ya ibada.
Mm. I say.
Na mchungaji anavyokuja atamalizia. Sasa ndio maana mimi nikasema kuwa nitafundisha kwaya, lakini pia nitafundisha praise. Lengo letu ni kumshusha Mungu na kusababisha ibada itokee. Basi hakuna utofauti kati ya kwaya na praise.
Okay.
Yeah, kwa hiyo yamkini ningekuwa na mengi ya kushare, lakini kwa ufupi tu ni
Asante sana. Amina. Mungu akubariki sana. Umeelezea vizuri zaidi. Mtazamaji wa Singida Gospel, nafikiri unaendelea kupata kitu kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yusufu. Nataka ni tufahamu jambo lingine. Kwa sasa unaionaje Singida? Umesema umetokea hapa, umekulia hapa, huduma yako unaiona. Unaona nini katika mji wetu wa Singida huu kwa kipindi hiki?
Okay. Kwanza tu sichelewi kusema kwamba Mungu ametubariki sana Singida.
Yes.
Singida ni watu waliobarikiwa sana. Nimekuwa na nimeona namna ambavyo tulikuwa tukistruggle kuhakikisha tunafika mahali kwenye huduma ya uimbaji. Wakati niko hapo, kuna picha ambayo nilikuwa ninayo kichwani.
ambayo nilitamani siku moja kuja kuiona inafika, yani kwamba Singida inafika kwenye hiyo picha.
Yes.
Na kwa kweli Mungu ametutoa mahali, kwa sababu Singida sasa hivi, kwanza tunapoanza kuongelea habari ya vyombo vya mziki, mimi nianze hapo kwa sababu kwenye uimbaji sauti sawa, Mungu anatubariki tunakuwa nazo, lakini kipindi hicho tulikuwa hatuna vyombo vya mziki brother. Mimi nakwambia ukweli, kinanda cha kuchonga biti ni mnakumbuka kilikuwa kimoja, na yani ukitaka kuchonga biti lazima muende somewhere, naomba nisitaje, lakini lazima muende sehemu mweke foleni, yani biti chongwe, unaona na kuna vile vinanda vile Gideon anafahamu, nafikiri nikimtaja Gideon ataelewa sana, engineer ataelewa.
Engineer.
Ilikuwa ni mpaka ukachukue kale kadiski uende ufanye mambo uchukue. Yeah, so ndio hivyo. Lakini ulikuwa ukitaka kurekodi lazima uende CCM ukaonane na Mika kaka nani, sorry, Ima, yes, lazima uonane naye kaka Ima.
Ima. Yes. Kaka Ima.
Lakini sasa hivi tunavyoongea unaweza ukatoka pale kwa Ima ukaona kama kumekaa busy kidogo, ukaenda hapa ukaenda hapa ukaenda hapa, unaona. Kwa hiyo pamekuwa sana. Nimeongelea kwenye swala la muziki. Sasa hivi kuna kinanda gani ambacho utakosa? Vipo vinanda vizuri hapa mjini Singida.
I see. Okay.
Vyombo viko vizuri, sound zipo. Hivi tunavyoongea tuna wengine Mungu amebariki wametoka na sound.
Mm.
Kuna maendeleo makubwa ambayo tunayaona, lakini Singida imezaa vipawa vikubwa. Tuna watu ambao wanatuwakilisha kule, watu wakubwa ambao wana huduma kubwa.
Mm.
Revolution ya live recording hapa Tanzania ilianza na kaka yetu John Lisu kutokea Singida.
Yes. Wa Singida hapa hapa. Ndio.
Hatutakiwi kuwa wanyonge hapo, naomba nikazie. Lakini tumeenda mbali sana na kuna watu wengi wanatuwakilisha vizuri tu kutokea Singida. Kwenye upande wa muziki nimeongelea tu John Lisu kwenye upande wa uimbaji, lakini wako wengine wengi ambao wanafanya vizuri kwenye uimbaji.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ilikuwa inafika kipindi unapita mahali mtu anakuuliza, umetoka Singida? Naambia ndio.
Mm.
Bwana samahani, unaweza kunitafutia kijana wa kazi au mdada wa kazi? Yaani vilikuwa ni vitu ambavyo actually vinanikera.
Kabisa.
Kwamba ina maana Singida sisi ni watu tu watumwa, yani wafanyakazi tu, watu wa hapana.
Wafanya kazi tu, watumwa watumwa.
Yaani nilikataa hicho kitu.
I see.
Nilikataa, nikamwambia Mungu, hebu Bwana badilisha status yetu.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ninaona kuwa tuna Singida tunainuka hata kimaendeleo. Nitoke nje kidogo, hata kimaendeleo tunamshukuru Mungu kuona kuwa ametupa viongozi wazuri, ametupa serikali nzuri, lakini nakumbuka kuna muda tuliwaombea sana.
Yes. Kabisa. Mm.
Tulimwombea rais, tuliomba kwa ajili ya serikali kwa ujumla. Singida sasa hivi barabara utafikiri huko nani Dubai.
Safi kabisa.
Yaani hakuna jamu na haitatokea hata Mungu akitubariki vipi.
Ni kweli.
Yani unaweza ukatoka huku ukaenda kwa huku ukajikuta umetokea Jineri, umetoka umeenda Mandewa, umerudi.
Mm.
Yaani barabara zimepangiliwa.
Sahihi.
Tunaendelea. Lakini hapo awali wewe unaelewa barabara ilikuwa ni bomba la maji moja, tunakutana hapo chini tayari tunakutana barabara kubwa. Lakini sasa hivi kuna maendeleo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipongeza kwamba hata hapa kuna kitu kikubwa ambacho Mungu amekifanya.
Kabisa. Okay.
Lakini haitupi sababu ya kusinzia kwa sababu tunahitaji hatua zaidi. Kwa hiyo niwaombe wana Singida wenzangu kwamba turudi nyumbani, tuanzie nyumbani, alafu tuendelee na tutabarikiwa.
Amina.
Amen.
Umezungumzia kuhusiana na swala la watu kurudi nyumbani, kurudi Singida. Yes, na ni kitu kikubwa sana. Watu wengi wakifanikiwa na muziki ndo wanaishia kule kule. Kwa hiyo wewe mtazamaji unayetazama Singida Gospel, wewe mwanamuziki ambaye upo sehemu tofauti na Singida, wewe mtu mtumishi wa Mungu ambaye upo sehemu tofauti na Singida, ikumbuke Singida pia. Jaribu kuja Singida, watie watu wa Mungu moyo, waamshe vijana kwa kinachokifanya. Mimi nikushukuru Yusuph kwa kutupa ushirikiano Singida Gospel na kuonyesha nia yako katika mkoa wetu wa Singida, na pia tunatambua huduma yako unaifanya.
Amen.
Mungu amekuja kukubariki sana. Hivi nikuulize kitu kimoja, ulishawahi kukasirika wakati unafundisha?
Amina. Ni mara chache sana.
Ulishawahi?
Nimeshawahi kukasirika, nimeshawahi kabisa.
Okay. Unazungumziaje swala zima la wapiga vyombo kulipwa pesa kanisani na waimbaji kulipwa pesa kanisani? Kwa kifupi kabisa.
Biblia nayo inasema kwa ufupi pia kwenye hilo eneo kwamba tumepewa bure, tutoe bure. Yes. Nafikiri kwamba tunahitaji hekima ya Mungu sana kwa wakati huu, kwa sababu tunatakiwa kuongea kiroho, lakini pia tunatakiwa kuongea kimwili, na haya yote yatuweke sisi karibu, yani yasituondoe kwenye kusudi la kumtumikia Mungu. Kwa hiyo mimi niko kwenye kujiuliza maswali bado kuhusiana na hili swali lako, lakini majibu machache madogo ambayo ninayo ni kwamba wanaopiga vyombo kanisani, naomba niwaite watumishi. Naomba nichukue nafasi kuwaita kama watumishi wa Mungu. Kama ambavyo mimi ninapewa heshima ya kuwa mwimbaji kanisani, ninamwabudu Mungu kupitia sauti yangu, lakini na huyu mpiga kinanda naye ni mtumishi kama mimi, anamwabudu Mungu kupitia kinanda anachopiga. Sasa swali kwetu wote kwamba je, hatukustahili haki sawa? Yamkini wanayo nia nzuri ya kumtumikia Mungu, lakini hawana vitakavyowawezesha kumtumikia Mungu. Sasa yamkini tuwe tuna hekima nyingine, ikiwa tunaona hawana kazi nyingine ya kufanya, wameamua wabaki kwenye kupiga vyombo kwa ajili ya Mungu, na ikiwa wameamua hapo, basi tuwawezeshe.
Sawa.
Mimi naomba tu niseme hiki ambacho ninakifahamu. Nimekwambia sina majibu kamili, sasa haya ni madogo tu, kwamba mimi ninatamani kwamba kama Mungu amelibariki kanisa, tuoneshe upendo kwa wapigaji wa muziki, tuwasupport. Yamkini wanaweza wakaanzisha biashara alafu wakazisimamia zikakua. Hizo biashara zikawafanya wao wawe flexible kuja kupiga vyombo na kumtumikia Mungu pasipo kudai chochote. Lakini tutakuwa tumewaboost kimaisha pia, na watakuwa wana kitu cha kumtolea Mungu kama sadaka na zaka kwenye zile biashara au vitu wanavyovifanya, kwa sababu Biblia imeandika kwamba tutabarikiwa kwa kazi za mikono yetu.
Au ndio chanzo cha wapiga kinanda wengi watoe sadaka.
Yeah. Mimi nimejaribu tu kusema kwa kile ambacho ninajaribu kutafuta kuendelea kutafutia majibu yake, lakini otherwise tukijisikia kuwabariki watumishi wa Mungu tusifunge mikono, kwa sababu ni kweli kwamba mchungaji unaelewa kuwa mziki ukipigwa vizuri watu tutaabudu vizuri.
Safi sana. Tuwabariki. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama kuna namna tumebarikiwa tusiwasahau hawa watumishi. Kwa sababu kama unafikiria ni utani, hebu uanze leo kujifunza kinanda. Alafu utaniambia mziki utakao kutana nao. Kama unahisi ni utani, hebu chukua solo uliangalie tu kwanza kabla hujaanza kupiga na vile vinyuzi vyake. Kwa hiyo ninarudi sasa kusema mwanzo kuwa kama nilivyotangulia kusema kuwa tukielewa nia ya kwamba haya yote yawe kiroho, lakini yawe kimwili pia, lakini yasitutoe kwenye kusudi la kumtumikia Mungu. Ikiwa kanisa la kwanza walikuwa wana uwezo wa kukusanya walivyonavyo wakakaa pamoja, basi kama sisi hatuna huo uwezo wa kukusanya kwa pamoja, basi tukusanye vichache, lakini tuhakikishe kuwa tunajenga mwili wa Kristo.
Mungu akubariki sana.
Amina sana.
Neno moja kwa ajili ya watazamaji wa Singida Gospel.
Watazamaji wa Singida Gospel, kwanza ninawapenda, lakini natamani wote kwa pamoja tuelewe kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kila mmoja. Alafu tukilielewa kusudi la Mungu kwenye maisha yetu, kila mmoja mmoja tuchukue nafasi ya kumtafuta Mungu na tusiwe na sababu, tusiwe na visingizio. Tutumike kwa sababu wakati ambao Mungu ametupa kwa neema. Ikiwa tunapata neema ya kutumika mahali, tutumike kwa sababu Huu wakati hauna namna ya kurudi nyuma. Na natamani kushare vitu vingi, lakini kwa sababu ya muda ninaomba tu nikumbushie hili kwamba tumekuwa ni watu ambao tunanyosha vidole kwa watu wengine. Yaani tuna huduma kila mmoja anayo ya kwake. Huyu ni prophet, huyu ni apostle, huyu ni pastor, huyu ni mwinjilisti, evangelist, huyu ni mwimbaji, huyu ni mwanamaombi. Tusiwe na kunyosheana vidole. Lakini wengine ni watumishi tu wa Mungu wa kawaida ambao tumeitwa kwa ajili ya kutegemeza. Unajua, tushikane, tuwe wamoja, kwa sababu huduma zote mbele za Mungu ziko counted kama hakuna superior, hakuna huduma superior. Mimi kama mwimbaji ninafanya kazi na apostle, nitafanya kazi na prophet, nitafanya kazi na pastor, nitafanya kazi na mwinjilisti. Yes. Sasa kuna namna ambavyo tunapaswa kulink pamoja na tuhakikishe mambo yote yanayohusiana na pesa. Mimi wewe umesema kuhusiana tuna waimbaji na wapigaji kulipo. Actually waimbaji sijawaongelea kabisa. Lakini inaenda mbali zaidi kwamba tunamtumikia Mungu kwenye madhabahu moja. Sasa tuende kimwili, lakini pia tuende kiroho, na tujifunze kukubaliana na makosa ambayo tayari yamkini yalishafanyika, halafu tuanze moja.
Mm.
Kwa hiyo mtazamaji unayenitazama, yamkini kuna makosa mengi yamefanyika kwenye madhabahu. Hebu tukubali kwamba yalishawahi kutokea, lakini tusiwe sababu ya kuyafanya yaendelee. Tuanze upya, tuwe na mwanzo mpya. Kama Singida tuliwahi kukosea mahali, hebu tusiseme fulani ndio alisababisha. Tukubali kwamba hapa kosa lilitokea, tuanze upya kutokea hapo. Ndio maana ni vigumu sana mimi kuuliza swali kwamba una bajeti ya kiasi gani, alafu nikakutajia. So, kwa nini? Kwa sababu yamkini kila mtu ana muongozo wake wa namna ambavyo Mungu alimuita kwenye huduma.
Mm.
Lakini wakati mwingine kama mwanadamu ninahitaji kunywa maji kidogo baada ya kuwa nimesifu. Sasa kimwili na kiroho pia. Lakini hekima ya Mungu ikizidi, Roho wa Mungu huwa ni mwaminifu. Yaani sihitaji kuambia nina kiu ya maji.
Mm.
Yaani upendo wako tu na ile, hapana, huyu mtumishi hawana, tutamwachaje hivi bwana ndugu yangu.
Mm.
Yaani hivyo hivyo kwamba hapana. Kwa hiyo ninaelewa kuwa kama tutampa Mungu muda na kupendana na kuwa pamoja, hivi vitu vingine sasa sisi ni wabarikiwa. Nashangaa sana kuona kwamba sasa tunaanza kuongelea mambo ya ingekuwa tu bwana, sikiliza, mimi hawa na wamudu hawa wiki nzima.
Yes.
Mimi nani anakuja? Tulia. Mimi namfuata mwenyewe na ndege.
Niachieni.
Niacheni. Kwa nini? Ni vitu ambavyo Mungu anategemea kuviona kutoka kwetu. Lakini kuna kitu tumepoteza na tuna conflict na shetani anachukua, anatake advantage hapo.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo nafikiri kwa naweza nikawa namalizia.
Amina. Yaani neno moja, tusinyosheane vidole, alafu tukubali kuanza mwanzo mpya. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kufuatilia Singida Gospel, endelea kusubscribe channel yetu ya Singida Gospel, Instagram Singida Gospel TZ, Facebook page Singida Gospel TZ. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ni mimi mtangazaji wako Aidan Vivi, mzee wa maelekezo. Ninasemaga hivi, injili itembee.